Amen. Kuna binti ulitolewa unabii na nabii na Musa ama baba wa kiroho ambaye sijui kama uko mahali hapa, unaweza kuja. Nataka nitambulishe kanisa kwamba fedha ile nabii alisikia kwa Mungu ameshanitumia. Pesa ile ni 800,000. Yeye Mungu alimwambia atoe 700,000. I think kuna watu wengine walichangia kwa ile fedha iko hapa, lakini nitawakabidhi mama ama mtunza hazina wakiwepo wote hapa.
There's a money that was promised by the prophet Musa when he came here about this lady, and I have received that money. It is 800,000, and I'm going to give that money to the elder of the women group, and so she is going to receive that money before the church.
Amen. Habari na nabii yale mambo amenituma.
And also the prophet has sent me.
Amenituma niwakilishe hii fedha kwa wamama
He has told to give this money to the women, the women of this church,
wa kanisa. Baadaye watakaa na binti mwenyewe
and they will sit with this lady
kwa ajili ya kumpatia.
and they will give her.
Tumpe utukufu Mungu.
We give God all the glory. We give God all the glory.
Anasema kuna mwingine ameahidi 50 na iko mahali hapa, zote tunachanganya.
Another one promised 50,000 and it has been brought.
Pia nilikuwa naongea naye asubuhi ya leo, amebarikiwa sana kwa habari hayo na amesema tutaendelea kumuona Mungu.
And she says that she is very happy because of all this happening, and we shall continue to see God in a mighty way.
Amen. Basi unaweza kusimama tu. Wamama kama walezi wa mabinti, unawaambiaje maana nakukabidhi hii fedha?
Amina baba.
Shika fedha, kamera zinakutazama na nabii kule anataka aone pia.
Amina baba.
Unawaambia nini?
Mimi napenda kuambia watu, yani wamtegemee sana Mungu, maana Mungu huwa anamuona mtu hata kama hajaomba, lakini Mungu anajua zaidi shida za sisi, kwa sababu hata kama hujaomba, lakini Mungu anakuwa anakujua. Mungu akikujua hata kama hujamwambia nabii chochote, lakini kwa sababu Mungu amekujua, basi atakuona katikati ya watu walio wengi, katikati ya wateule, yeye Mungu anakujua.
Amen, amen. Na unawaambia nini watu wa Mungu kwamba nabii alituambia kwamba 2 weeks ago kwamba kuna yeye aliambiwa na Mungu na akaiombea sadaka ile na baadaye ndo hii hapa ameiwakilisha. Unawaambiaje watu wa Mungu ikiwa nabii amefanya hivi? Unawaambiaje watu wa Mungu ambao labda yamkini kuna kitu ambacho uko nacho kule nyumbani na kuna watu wengine ni yatima tupo nao kanisani, ni vema ukaguswa ukaleta mahali hapa, na iko siku tutafanya ibada ya namna hiyo tu kwa ajili ya kukusanya. Uko una nguo, uko una chakula. Baadaye tutasikiliza Mungu vile atatuambia, tutaenda mahali. Kuna siku moja gari iliniharibikia maeneo ya huku ndani ndani, Bagamoyo kwa nyuma sana huko, nikajisikia kuugua kwamba bado kuna watu wako na hali ya chini. So vile vitu naweza leta madhabahuni, siku moja tukajipanga tunaenda kwenda kugaia kwa watu wale wa hali ya chini, na Mungu hawezi kukuacha, atakubariki sana. Niliguswa sana kwa wale watu kwa sababu mimi pia walinikarimu sana. Ni nyumba kweli ni za nyasi, lakini walionyesha upendo wa pekee sana kwangu. Lakini sio upendo tu wa pekee, niliguswa na mimi kwa yale maisha ya kwao. Siku moja wakati napita nikasema nitashuka pale pale nilichokuwa nacho, nikaanza kugawanya kwa wale watu. Hayo yote hizo ni baraka za Mungu ambazo zinaweza zikakuendea. Sasa nazungumza kama kanisa. Huyu ni baba yetu wa kiroho, aliguswa akafanya hicho kitu.
Amina baba. Amen.
Ama ni baba yangu wa kiroho. Si kama mnanielewa, nyie ni babu. Amen. Ameguswa namna hiyo, ujue kwamba hakuna baraka inayotekwa bila kutoa. Hiyo ndio nakufundisha. Eneo lolote ili ufanikiwe, lazima uwe mkono wa kunyoosha. Amen.
Basi binti, unaweza kuambia neno moja tu kwa sababu ya wakati. Unaweza kusema nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel Mwita. Namshukuru sana Mungu wa Nabii Joshua kwa sababu amenitoa mbali sana. 2021 ni mwaka ambao sitakaa nisahau katika maisha yangu. Ila kupitia hii madhabahu ya Mungu wa Nabii Joshua aliniponya katika kitanda cha mauti. Mpaka sasa hivi mnaweza kuniona nimesimama hapa, ni neema ya Nabii Joshua. Namshukuru sana Mungu ambaye yuko ndani yake. Kingine ambacho naweza kuongea, kuna Jumapili zimepita kama tatu, nabii alitoka hapa madhabahuni akanifuata, akaniwekea mkono, akaniambia pokea promotion. Kwa imani nikapokea. Ikapita tena Jumapili ya pili, nabii tena akaniambia kama mara tatu, nabii ule uko tena, nabii mara tatu akaniambia pokea promotion double double. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana wa Nabii Joshua, hajawahi kuniacha. Na pia nabii alishaniambiaga kuna kipindi nilikuwa nakosa hata 100 ndani madhabahu hii, nikija namueleza baba, nabii anatoa fedha yake mfukoni, ananiambia mwanangu nenda, nenda katumie. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Nabii Joshua.
Amen, amen. Unawaambiaje kwa ile fedha ambayo nabii wa Mungu ameguswa na amekupatia na iko na mama wa kanisa hapo?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu nabii alipotamka sikujua hiyo promotion itatokea wapi. Kwa hata siku zile Nabii Musa anaongea kwa hivi, niliona ni kitu cha ajabu sana, Mungu kanipendelea kwa sababu ile siku tulikuwa ni watu wengi sana. Lakini katika mamia ya watu Mungu akanichagua mimi.
Amen, amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Amen, amen. Basi Mungu akakudhibitisha zaidi. Amen, amen. Basi Mungu akufanyike baraka. Basi nataka tuiombee hivi sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka neema na baraka juu ya mtumishi wako. Hiyo baraka iliyotoka kwa baba wa kiroho Nabii Musa ikafanyika kwa baraka. Amen. Basi wamama watakutunzia, mtakaa wewe wenyewe mtajua mnafanya nini. Amen, kama neno lilivyosema. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Mpigie Yesu makofi hata.
Amen, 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 amen.
Ni wangapi wana furaha kwa ajili ya Mungu aliye hai?
Amen.
Hasa nina ujumbe mkubwa sana nabii ameniambia. Yako mambo makubwa
I have a message from the prophet
bado yatakuwa ni baraka juu ya madhabahu hii.
that will be a blessing in this altar.
Makubwa sana ambayo amezungumza.
Mighty things that he has spoken.
Najua neno la kinabii huwa linakuwa.
And I know that the word of the prophet will live.
Hata kama linachelewa lakini lazima litimilike.
Even if it delays, it will come to pass.
Lakini mimi siamini katika kuchelewa.
I don't believe in being late.
Naamini kwamba hata sasa inafanya kazi.
I believe even now it is working.
Kwa hiyo ni baraka sisi sote kama kanisa.
It is a blessing for the church.
Amezungumza mambo mengi kwa habari ya kanisa hii na juu ya mataifa.
He has spoken many things upon this altar and even nations.
Lakini yote ni utukufu kwa Mungu.
And all we give God the glory.
Hakuna anayestahili,
Nobody is worthy,
bali tunaamini unabii unakuwa.
but we believe that the prophecy is growing.
Amen.
Amen.